Bwana Yesu, tumefika mahali hapa, una sababu na lengo juu ya mahali hapa. Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako ukiwa nafungua tena kuanzia sasa. Naomba mfalme wa mbinguni, nyayo zetu zinakanyaga mahali hapa, na achilia roho wako, na achilia nguvu zako. Asante Jehova Jire, kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Asante Jehova.
Thank you, Jesus.
Baba Mungu, katika jina la Yesu mtakatifu wa Israeli, nakushukuru maana wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna tena. Mtakatifu wa Israeli, umepanga katika kalenda yako ya kwamba imefikia wakati wa kukanyaga area hii, Bwana Yesu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya huduma lako. Mtakatifu wa mbinguni, naomba nguvu zako masaa haya, mfalme wa rehema, nakabidhi mfalme wa mbinguni shughuli hii ambayo tunaenda kuianza. Naomba Roho wako awe nasi akatuongoze. Nakemea kila ufalme wa giza, nakemea kila madhabahu zote, navunja kila maagano katika jina la Yesu. Naomba neema yako, naomba Roho wako, Roho wako Mtakatifu atawale, aguse tena mara ya pili, atakase tena. Sante Jehova, kanisa hili naleta mbele zako. Naomba Jehova unene jambo. Mtakatifu wa mbinguni, ulikuwa na lengo na kusudi ukatuleta mahali hapa tumekanyaga. Na achilia mji huu tunautia mikononi Bwana Yesu. Kuanzia sasa naomba Roho wako, naomba nguvu zako Bwana Yesu.
Tazama mtumishi wako aliyekanyaga mahali pale Yeriko, ukamwambia umeutia mikononi mwake ule mji. Bwana Yesu, mji huu tumeutia mikononi kuanzia sasa area hii yote. Naharibu kila ufalme wa giza, naharibu kila ufalme wa anga, naharibu kila ufalme wote, kila ufalme na kila mashujaa wote, kila askari wa giza. Bwana Yesu, masaa haya nimekamata kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nashusha chini ya nyayo zangu, na kanyaga kila ndunguri, kila uchawi, kila madhabahu, kila maagano, kila mipango yote ya giza. Bwana Yesu, nimeikamata, nimekamata mashujaa wote kuanzia masaa haya. Naizunguka mara ya kwanza, naizunguka mara ya pili, naizunguka mara ya tatu, naizunguka mara ya nne, naizunguka mara ya tano, naizunguka mara ya sita, mara ya saba, naachilia moto katika jina Mtakatifu wa Israeli. Ukautia mikononi mwa mtumishi Yeriko. Bwana Yesu, mfalme wa mbinguni, Yeriko ilikuwa imefungwa, ikawa hakuna mtu anayeingia na wala kutoka. Ukamtuma mtumishi wako, na ulipomtuma ukampatia funguo, ukamwambia ya kwamba nimekupatia Yeriko hii mikononi mwako, utaizunguka hii Yeriko. Bwana Yesu, ninaachilia Baba, vile ulivyokubali, nimekanyaga mahali hapa, naitia mikononi area hii yote. Naomba nguvu zako Baba, Roho wako Mtakatifu atawale kuanzia saa hii, kuanzia masaa haya, kuanzia majira haya, kuanzia sekenzi hizi, katika jina la mfalme wa anga anayesumbua kijiji hiki, mfalme wa kuzimu anayesumbua kijiji hiki, anayesumbua area hii, nimekamata hiyo roho kuanzia masaa haya, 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 katika jina la Mtakatifu wa Israeli. Ukapiana ukasema ya kwamba makuhani wachukue tarumbeta na ukawapanga kwa zamu yao. Bwana Yesu, mahali hapa nimekanyaga na makuhani wako kama vile ulivyomtuma Yoshua. Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaomba mfalme nguvu zako na moto. Sante Jehova Jireh, sante mwana Mungu aliye hai, mfalme wa mbinguni. Yeriko hii leo tumetia mikononi vile ulivyomtuma mtumishi wako na makuhani wake. Bwana Yesu, masaa haya naomba nguvu zako na moto wako kutoka mbinguni, katika jina la Yesu nimeomba. Haleluya. Naomba tukaribie hapa kidogo tu tupate kitu kidogo. Amen. Nisaidie na Biblia. Ketini pamoja pamoja hapo kabisa. Ketini hapo pamoja, ninyi ni wachungaji, usiketi pale pale. Tuanze na hii alafu mengine baadaye. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Nitasoma kitabu cha Yoshua 6. Amen. Amen. Basi kitabu cha Yoshua 6 kuanzia 1. Nitasoma hapo. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu watu wote wa vita. Mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume Mbele ya hilo sanduku, na siku ya saba utazunguka mji mara saba, na makuhani watapiga tarumbeta. Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda kila mtu kuendelea mbele ukabili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumze kidogo hapa. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeriko ilikuwa imefungwa kabisa, hapana mtu aliyeingia wala hapana mtu aliyetoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kulikuwa kuna mtumishi aliyetumwa. Amen.
Amen.
Ule mtumishi aliyetumwa Yoshua. Haleluya.
Amen.
Yoshua akatumwa, akapewa masharti na maagizo. Haleluya.
Amen.
Akaambiwa utaenda katika ule mji, utatayarisha makuhani, watu wako wa vita. Haleluya.
Amen.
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 Watu wako wa vita. Na makuhani saba, kila mtu atachukua pembe yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Mtauzunguka ule mji mara moja, halafu mtafanya hivyo mara saba. Na kila mtu ambaye pale atapiga tarumbeta yake. Haleluya.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikifika siku ya saba, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu watu wote mkisikia namna hiyo mtapiga kelele, ule ukuta utaanguka.
Amen.
Piga Yesu makofi. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikuulize mama, ulipoanza kuongea na mimi mpaka sasa hivi imefika siku ngapi?
Ni siku mbili.
Ulipoanza kuongea na mimi kuhusu hapa?
Ni siku moja.
Ni siku saba.
Oh, yani kufikia leo. Ni siku saba.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Na Mungu naye akatenda. Nikachukua wale watu wangu wa vita. Hawa watu wote walio hapa ni wachungaji, kila mtu ana kanisa.
Amen.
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 Amen. Kidogo tu, lakini hawa nimekuja nao ni wachungaji wa True. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha nimekuja na watu wa vita. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Mungu amepanga ili tukaingia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amepanga tumeingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba kile ambacho kiliambiwa hakitawezekana katika mtaa huu kitawezekana. Kile ambacho kiliambiwa hakitawezekana katika mtaa huu, hicho kitu kitawezekana. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo usihofu. Bwana Yesu asifiwe. Msihofu wenyeji wa hapa, msihofu kabisa. Itawezekana. Haleluya. Mungu alikuwa na lengo na kusudi kuweka madhabahu mahali hapa. Kulikuwa kuna sababu juu ya mtaa huu na area hii. Haleluya. Amen.
Amen.
Ilikuwa na sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikwambie, ulipoongea na mimi nikakwambia okay sawa. Siku saba zimefika, tumefika. Haleluya, naona kila kitu kitakuwa sawa. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikwambie hivi. Hapa kuna vita na kuna vita vikali. Amen. Na kuna vita vizito sana. Mimi nikiingia tu hapa, hizo network za hapa mimi zinashikana na mimi tayari. Nimejua kuna nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Amen. Kwa hivyo nataka niwaambie hivi, msife moyo. Tumefika na kazi ya Mungu itaendelea sawa.
Amen.
Kila kitu kitakuwa sawa sawa. Amen.
Amen.
Mungu wa baraka wabariki. Ni hapo tu. Huyu mchungaji ndiye alianza kututambulisha, alafu aongea tutambulisha, alafu amlete huyo mama mwenye hapa, alafu alete wale wengine, alafu baadaye hata tutasalimia sote tu kwa sababu ya wakati. Tukimaliza kusalimia huyu na atakutambulisha mama, alafu huko kwingine utatuambia.
Amen.
Amen.
Mimi hili yangu nimefungua.
Amen.
Funga macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Nasema ni asante mfalme wa Israeli. Bwana Yesu, nimeachilia huduma hii mahali hapa, nguvu zako zikatawale. Asante Jehova, asante mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Unaongea kiufupi tayari tu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi mimi namshukuru Mungu kwanza nikisema ni asante. Bwana Yesu ahimidiwe sana. Poleni sana kwa kuchoka, poleni sana wachungaji wenzangu, pole baba Bishop na wageni wengine ambao tumeandamana mahali hapa. Mungu awabariki tena sana kwa sababu ya hii shughuli. Mungu apewe sifa. Basi mimi kwa majina naitwa Ronald Katana. Mungu apewe sifa. Mungu ainuliwe sana. Mimi ndio kwa sababu ya kutembea hapa na pale katika Injili mpaka Mungu akanifikisha mahali hapa. Mungu apewe sifa. Nikakuta ya kwamba kuna Yeriko ambayo imefungwa mahali hapa, na nikasema hii Yeriko acha niende kwa baba. Mungu apewe sifa. Ndipo tukaanza mawasiliano na baba, ilikuwa ni Jumamosi saa kama hizi. Mungu apewe sifa. Sema amina. Kulingana alivyokuwa anaongea baba, basi ilikuwa ni hivyo. Tukaanza mawasiliano Jumamosi katika nyumba yake, mpaka akaongea na mama, mama akakuja katika ibada kule, mpaka sasa hivi tumekuja tena mahali hapa. Mungu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mipango ya Mungu. Mungu apewe sifa. Sitakuwa na zaidi sana, bali nawakaribisha nyote kwa upendo wa Kristo. Amina. Mungu awabariki.
Mama karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jocelyn Siotara. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda. Huu hapa kote hapa ni mji wetu. Na nina mkubwa wangu ule kijana simama Nzioki. Yule kwa Nzioki Kilonzi. Huyu ndio yanifuata. Naitwa Sheila Kilonzi. Yule mwingine pale ni mdogo wa kwa huku mwisho mwisho, Ramadhani Kilonzi. Tuone hapa.
Anjeni hapa je.
Kuna wengine ambao hawako hapa, mji huu ulikuwa kwa Waislamu. Lakini Mungu akanitumia nikageuka, hata sijui vile walivyogeuka hawa sikujua.
Asogeni.
Lakini mimi ndio nilianza kugeuka. Kwa tumezaliwa Waislamu, baba na mama kwa Waislamu.
Anaweza kasema kidogo.
Kwa Waislamu. Lakini sasa tukageuka, nilipogeuzwa mimi niliokoka nilikuwa Nairobi. Nikaja hapa, Mungu naye akanitumia. Nilikuwa naonyeshwa tu kanisa. Kanisa tukaanza kanisa, tukaanza huko juu. Nikamwambia pasta mwingine njoo kule kuna ploti, yaani tuliganyana sehemu. Shamba letu liko mpaka huko chini. Tukapeleka kule kanisa huko chini. Mungu akakataa. Tukaleta hapa mahali akakataa. Mpaka nikaonyeshwa hapa. Sasa ndio tukaanza mahali hapa. Na kumekuwa na changamoto nyingi sana hapa. Kila wachungaji wakija wanakuwa hivi, wengine wanaambia tuuzie. Sasa mimi nawaambia ardhi ni ya Mungu, nimeambiwa niwapatie bure tufanye kazi ya Mungu. Sasa nyinyi mnaniambia niuze. Sasa pia Mungu naye ana mipango yake. Nilijuana na mtumishi huyu, kwanza nilijuana naye tukifanya mimi kusafirisha watu yaani kwenda Warabuni, ndio alileta ndugu zake kwa waende. Akaniambia mimi ni pastor, wewe uko Tonye. Nikamwambia pia sisi tuna kanisa huko Mariakani. Tukaanza hivyo sasa tukapoteleana sasa. Poteleana, ndio siku moja akanipigia akaniambia mama muendeleaje asijambo. Waweza kufika kule tuna shiriki. Nikamwambia nitakuja siku moja. Nikamwaga pastor hapa nikaenda huko. Nienda kama mara tatu huko. Tukawa tunashirikiana hivyo hivyo, akija ndio tukaketi this kama miezi mingapi? Toka haijapita miezi kama mitano hivi. Pia naye nikamkaribisha hapa wakaja. Sasa tukaendelea hivyo hivyo. Lakini sasa Mungu huwa ana sababu zake. Huwa ana sababu. Yule sasa akawa huyu mtumishi akawa yuko hapa. Sasa nikamuuliza haji sasa kufanya ushirika na sisi. Yaani siku ya kesha haji, siku ambayo ni ya ushirika haji. Sasa namuuliza pastor, mbona huji kanisani na watu wanakuja kuuliza? Basi ikawa hivyo hivyo, ndio sasa tumeondoka zangu. Sababu kama unakuja unapatiwa mahali kama hapa. Yaani mimi naona tu ni Mungu ameleta hii tuwe nimekabidhi hii nyumba ya Mungu. Tuendelee kumtafuta Mungu.
Amen. Amen.
Niondokee. Sio kibariki nyumba ya Mungu na bariki. Wala kwa sishughuliki nao, mimi sitaki hata ni pesa wala nini, lakini tu tuendelee, watu wafunguke. Watu wamejua uchawi mwingi, Mama, tuongea baba, yani tumekwenda vita kubwa, lakini huyu Mungu hawamwezi.
Amen.
Mungu ni Mungu, huwezi kupigana naye.
Amen. Amen.
Kwa hivyo mimi nashukuru, yani najisikia yani niko mwepesi, nasikia hata sijui nasikia raha aina gani. Tusimame na hii nyumba ya Mungu, wakukabidhi kwa Mungu.
Amen. Asante.
Alikuwa yuko hapa, lakini naye pia alikuwa kugonga gonga yuko huko. Akanambia wale ofisini we.
Hiyo ofisi iko wapi?
Iko upande huko Kalani, lakini leo si Jumamosi.
Leo Jumamosi.
Sasa lazima iwe kama ni Tuesday, Monday, Wednesday.
Tutakuja,
Tutakuja tuende tu ofisini tu straight, tuandikishane.
tutaanza hivi alafu baadaye tutaenda ofisini kama hiyo Monday. Sasa tutaanza hivi alafu tutafanya kama siku yoyote.
Yoyote ile ambayo una nafasi, mimi nitakwenda tu straight tu hapo chini. Hii ni nyumba ya Mungu, acha Mungu tutafute uso wa Mungu.
Asante. Asante.
Yaani nitaka huu mzigo niondokee, maana ikija huku inakuwa hivi, inakuja huku inakuwa hivi, unakuja unakwazwa na hadi mahali umewapatia. Yaani tutafute uso wa Mungu, tutafute uso wa Mungu.
Asante sana. Amen. Haya.
Kesho
Asante. Haya. Na kimbia ili mkaribishe.
watano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Basi mimi pia ninamshukuru Mungu kwa kunifikisha katika mahali.
Amen.
Mimi hata hizi habari za nyinyi kuja nafikiri nimezipata jana. Jana karibu wiki kutakuja watumishi, bishop atakuja, bishop atakuja. Hata asubuhi mimi nimeondoka nikaenda kwa shughuli zangu nikitegea mara ndio brother akaja akaniambia basi wamekuja. Mimi nina furaha sana mimi kuja hapa.
Amen.
Kwa sababu kusema ukweli hapa kuna vita sana. Hii kanisa tulianza, lakini ilikuwa na vita sana mpaka kufikia wakati huu, ilikuwa misukosuko mingi sana. Lakini mimi ninashukuru kufikia mahali kama hapa sasa, tushirikiane sote ili tuweze kuendeleza kazi ya Mungu.
Amen.
Mimi ndio mkubwa kwa majina, mimi naitwa Nzioki Kilonzo. Nawakaribisha nyote, karibuni sana.
Tuulize baba, mmekubaliana nyote?
Tumekubaliana sote, na kama hatungekubaliana tungekuta wengine wako huko, lakini kwa kuwa tumekuja sote kwa pamoja kuwapokea, basi hilo jambo Mungu amelikubali.
Wengine wako huko, Piga Yesu makofi. Lete mkono. Asante. Asante.
Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena Mwokozi.
Amen.
Kwa majina naitwa Sheila Kilonzi. Mimi ni namfuata Sota. Na hapa ndio nyumbani kwa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kusema ule kweli, yani mimi mwenyewe nasikia raha, manake yani maono nilikuwa nikionyeshwa kwa kutakuja the right people na bishop kwa yani tumepitia hata sijui tuweza kusema vipi changamoto, yani yule unamuona mchana sio unamuona usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii familia yetu ile sasa hatukuna baba na mama walitufinyilia, mashamba yote yote yanazunguka ni kwetu, lakini wanachukua wanaleta mauti nini. Huyo amepigwa vita sana, usi mwili wake amepigana vita vingi na wachawi wengi sana, lakini ni Mungu tu. Maanake sisi tumtumainia Mungu tu, hatuna mwingine. Sisi tukasema tusimame na Mungu, na tumesimama na Mungu na tumeona Mungu akitupigania, maana mpaka mahali tumefika ni Mungu tu, ni Mungu peke yake. Mimi nampenda huyu Yesu, manake naona amenitoa mbali. Nilitoka kwa Uislamu nikawacha ndoa, nikaambiwa lazima niokoke, naambiwa na sauti okoka ama utaenda. Mimi nikamwambia nimetii. Yule mume hakuelewa ni kwa nini, mpaka leo hajui, lakini mimi najua ni siri yangu na Mungu. Lakini kupitia hiyo siri, na mimi pia nimekanyagwa na watumishi wengi sana, nimekanyagwa kanyagwa. Si unajua lazima ministry kuna hizo changamoto lazima upitie. Na mimi nashukuru Mungu, maanake katika kila mapito Mungu husimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Bishop, nimekukaribisha, nimekuona hata kabla hujafika, nimeona uko hapo hujafika. Kanisa imekuwa na familia wa roho safi. Kuna yule ananifuata anafanya Kenya Power Msambweni, ameenda kwa.
Kule uko kuna meeting, akasema hataweza kuja, ndio kuna ile nyumba iko pale, anasema mtakapokuja muombee. Na kuna mdogo wetu wameibiwa huko huko kwa huyo chief, kuna mahali kuna hospitali hapo imevunjwa. Sasa ameitwa yeye kule, maanake yeye ni mmoja katika wale wenye kuhudumu pale. Sasa atakuja nafikiri iko njiani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tumekaa tukakubaliana, maanake hapa imekaa hivi muda mrefu, kumekuwa na mambo mengi, hatuoni tukiendelea, vita kila siku, mauti kila siku, na tuko na agano hapa. Kwa nini iwe hivyo? Naona Bwana Yesu asifiwe. So tukaamua vile, tukawa tunakuja, mtumishi anakuja Pastor Renard, tukasema sasa huyu sasa ataweza kutupeleka pale katika ile nchi ya maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kufanya huduma bila babangu. Mimi nikamuuliza babako ni nani? Sasa tulikuwa tunashare mambo mengi sana. Ndio akaniambia babangu yuko pale. Nikamwambia mimi nakaa huko, maana mimi nakaa Utamu. Mimi nikamwambia nakaa huko pia Pendua. Mimi nakaa Pendua. Sasa nikawa namuelezea, ananiambia umjui wewe? Namwambia mimi simjui. Maana pia mimi si mtu wa kumingle mingle. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamwambia nitamjua na nitakwenda kwa hiyo kanisa kama ni babangu wa kiroho. Yeye akaniambia nitamleta. Tunamshukuru Mungu. Karibuni sana, tunawakaribisha kwa moyo safi. Feel free, maanake hapa ni yaani tuone Mungu tu, hatusione wanadamu, tuone tu Mungu akitawala. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana.
Asante.
Mimi sina mambo mengi ya kuongea. Ninawashukuru kwa uwepo wenu wale ambao mmekuja pale hapa. Kwanza in fact mimi sikutarajia kwamba mtakuja kama timu. Nilichukulia tu ni watu kidogo kama watu 7. Lakini nimeshangaa kuangalia mimi naona magari yanaingia. Sikuamini. Yaani moyoni mwangu nasikia furaha. Sina mengi ya kuongea. Mengi yameongewa na ndugu zangu. Hapa kuna misukosuko mikubwa sana. Sasa tunahitaji Mungu. Tunahitaji ukuu wa Mungu utendeke. Hii kanisa niliomba sana sana ikabidhiwe kwa Mungu. Maana unajua kanisa ni kiingilio. Kanisa si la mtu. Ni pahali ambapo tunaingia na kutoka. Maana tutakufa sisi. Ni pahali pa ibada. Sasa kwa vile imekabidhiwa kwa Mungu, pia mimi nashukuru. Karibu.
Amen. Mnaweza kukaa sasa. Haleluya. Amen. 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 Naona tumeshakabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi mimi nashukuru sana. Jambo la kwanza nawashukuru kila mtu mlipokaa na kuona kitu namna hiyo. Huyu ni Mungu alizungumza na mimi, si mwanadamu, ni Mungu. Ukisikia mtu anasukuma na roho wa Mungu, anasikia kitu atengeneze, kupeana mahali kwa kanisa, huyu mtu ametembelewa na Mungu.
Amen.
Amen. Amen. Na ametembelewa. Ukiona kwamba familia hivi imeshikana, familia moja imechukua mahali imepeana kwa kanisa, hiyo familia imetembelewa na Mungu. Amen.
Amen.
Na Mungu ana sababu kuhusu hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Ana sababu. Si rahisi sana familia ikae iseme ya kwamba hapa tupeane pajengwe madhabahu. Si rahisi. Huwa si rahisi. Haleluya. Amen. Amen. Na si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na najua sana kwamba hata kama kuna kitu gani kinaongelewa, mimi nakijua. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakijua vizuri sana. Kwa hivyo hii network ya hapa naijua, nakijua hata kama watu wanasema namna gani. Lakini kumbuka pale Yeriko kulikuwa kuna mwanamke mmoja pale, msichana mmoja tu, Rahabu. Sifa zake si nzuri.
Amen.
Amen. Sifa zake aliambiwa ya kwamba hiyo sifa zake alikuwa ni kahaba tu, hata ukisoma na ni kahaba. Lakini angalia wale watu walienda kwa wahifadhi, wale watumishi wa Mungu ndio akaenda kuwapatia haya mahali wakalala.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nataka nikwambie mama, hata kama mtu anasema namna gani, lakini wewe ndio Mungu ameongea na wewe na mkaongea, akaongea na nini, hata kama kuna hitilafu gani inaisha.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inaisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa kupokea hapa, na tunashukuru tumefika hapa na tunashukuru kwa kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho kitafuatilia kwamba mtatuonyesha vile ilivyo mpaka wa hapa, tukiingia hapa msikanyage hapa ni kwa mwenyewe, hapa msikanyage hapa ni kwa mwenyewe. Tuwe tunajua ule mpaka vile ulivyo. Na tunaweza kufika hapa, kwa mfano wiki ijayo tunaweza kufika hapa tukapiga maombi ya mkesha hapa, watu wakaanza kuzunguka kule, kumbe wanaenda kwa mwenyewe. Haleluya. Amen. Maana hao wachungaji wote hao hivyo wamekuja wameona, wanarudi sasa. Kila mtu anakuja hapa kwa maombi. Iombewe mwanzo, halafu ndio ifunguliwe rasmi. Inaombewa hii siku 7 hii kanisa, halafu ifunguliwe rasmi kabisa. Na ifunguliwe rasmi na haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hii wachungaji wote ambao nimekuja nao, kila mtu tunaenda chukua maombi na tutakuja hapa.
Amen.
Halafu hiyo siku ya 7, hiyo siku ya Jumapili ndio inafunguliwa rasmi.
Amen.
Amen.
Na nitakuwa hapa nifungue.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa hapa naifungua rasmi na nitaifungua rasmi, kwa hivyo itakuwa ndio imeanza ibada kamili kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba tu mtuzungushe, mtuonyeshe hapa hapa, bishop ni hapa na hapa. Hebu hii plot ni ngapi kwa ngapi, na hii kanisa imeenda mpaka wapi? Imefika wapi, na huku ni upande gani, huku kutajengwa choo macho iko ama huku ni kitchen, ama mtuonyeshe, mkimaliza kutuonyesha turudi hapa ndani niseme kitu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Ndio naomba tu tusimame twende huko tuonyeshwe mwanzo. Uwe Israeli, nimeshika ardhi hii mtakatifu wa mbinguni katika madhabahu haya. Mfalme wa mbinguni ameleta, amekabidhi. Ninaomba Jehova Jire, mfalme wa mbinguni, una sababu mahali hapa. Nimeachilia Baba, nang'oa kila silaha ya uchawi unaotuma. Kuna watu walisema kwamba hakutakuwa kanisa. Kuna watu walisema hakutakuwa na ibada. Kuna watu walipiga vita ibada. Kuna watu walihamisha wachungaji. Bwana Mungu, kuanzia masaa haya nimekamata saa hii, nang'oa kile kilichopandwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaachilia roho wako mahali hapa. Ninaomba nguvu zako kutoka mbinguni. Bwana Yesu, neema yako itawale. Nimeshika mchanga huu Bwana Yesu, kuanzia sasa, kuanzia masaa haya, mchanga huu usizae mapoza. Nakemea roho ya mapoza Bwana Yesu, kuanzia sasa nakemea hiyo roho ya mapoza katika jina la Yesu. Nafungua tena mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
Amen.
Amen.
Thank you.
Asante.